Na bila shaka karibu, ambapo sasa hivi nataka tuzamie masuala mazima ya mitihani ya kitaifa ambayo kwa baadhi imeanza, kwa sababu kuna ile masomo yale ya nadharia bado yatakuja kufanywa baadaye, lakini sasa hivi kuna zile practicals ambazo zimekuwa zikiendelea katika shule mbalimbali, lakini kuna kule kujiandaa, manake wanasema maandalizi huanza siku tu unapoingia kidato cha kwanza. Wengine wanasema maandalizi huanza siku unapoingia klasi ya kwanza ama darasa la kwanza ama gredi ya kwanza. Tutakuwa tukisikia hapa kutoka kwa mtaalamu wetu leo Mary Nyakoa, ambaye ni afisa wa masomo ama afisa wa elimu kutoka taasisi ya Maarifa College hapa jijini Nairobi, ambaye ni mmoja wa wataalamu wa elimu. Karibu sana studioni.
Nashukuru sana kunialika leo kuwa nanyi. Nashukuru sana.
Naam.
Na mkuwa ni msimu wa mtihani, kuna mengi tunatarajia kutoka kwa wanafunzi na haswa pia wazazi penye wameketi, wengi wanatarajia mengi kutoka kwa wanao. Nasi pia kama walimu pia kuna changamoto kwetu, na changamoto yetu ambayo imekuwa sisi penye tuko hatuna uoga, hatuna hofu watu wanafunzi wetu kuna mahali penye watakosea. Sisi tuna imani kwa kazi ambayo tumefanya kuna matarajio, na ni matarajio makuu, matunda makuu ambayo tutavuna kutoka kwa wanao na pia kwa wanafunzi wetu.
Naam. Umezungumza kwa ufasaha mzuri na kwamba yani una imani kuu kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Naam. Yes.
Lakini kabla mambo kuwa mazuri, huyu mwanafunzi anatayarishwaje kwanza kabla hata tufike kwenye mitihani?
Nashukuru, hiyo ni swali njema. Kuna mengi sana vile ulisema kuanzia mwanzo, ukataja ukasema matayarisho yanaanza tangia mwanzo vile mwanafunzi anaingia kwa shule. Na matayarisho si imeanza leo, si imeanza jana, hata wakati wanafunzi waliposikia tu mtihani unakuja ndivyo wakaanza matayarisho. Matayarisho yalianza kitambo. Hata ukienda kuuliza mwanafunzi yote na hata ukiuliza walimu utasikia matayarisho yalianza kitambo. Na kuna njia tofauti na kuna mienendo ambayo tunazidi kuhimiza wanafunzi. Tumekuwa tukihimiza wanafunzi katika safari yao ya mtihani, katika safari ya kuwa kwa shule. Ni njia zipi ambao watazihitimu ili hali wakiweze kupita mtihani zao, ili hali wakiweze kufanya vyema katika mtihani. Na njia moja mbadala ambao huwa tunazidi kusisitiza kwa wanafunzi, tunazidi kuwahimiza waache uoga. Uoga ni jambo kwamba tumegundua sana kwa wanafunzi wetu. Wengi wetu ukifika mtihani, sio mara kwanza anafanya mtihani, hata pale shuleni mtihani ya kawaida. Unaona wengi mwanzo watakaposikia mtihani, si ugonjwa, si homa, ugonjwa wa ghafla inatokea, tunajiuliza ugonjwa imetokea wapi? Lakini hayo ni baadhi ya changamoto, hayo ni baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivitazama. Na sisi kama walimu, kama wataaluma walimu wa elimu, tunakaa tukijiuliza, tunatenga njia zipi ambao tutasaidia wanafunzi ili hali wakati utafika katika mtihani wowote wana hiyo ubunifu, wana huo ujasiri, wanajua wanaenda kufanya mtihani. Mtihani sio jambo ngumu, mtihani sio jambo la kufanya mtu tunashtuka ili hali kama ni jambo mbaya. So tunahimiza na tunawapa kila saa, tunahimiza, tunawapa mtihani, na njia moja ambayo tunafanya ni kuwapea mtihani kila wakati na tunazungumza nao. Njia nyingine ambayo tunazidi kuhimiza ni kusoma. Ni kwa nini wanafunzi wengi wanakuwa na uoga? Na tunagundua uoga inatokea ni kwa sababu mtu ana imani mwenyewe kibinafsi. Wengine wapo wametokea manyumbani kwao, kuna hiyo uoga kutoka kwa wazazi, kuna pressure kutoka kwa wazazi, kuna vile wazazi hawajali maslahi yao. So unakuta wengine wanapoingia mtihani si eti wana uoga, lakini ukikuja kugundua, kuja kufuatilia mambo polepole, unakuta hili swala la uoga sio kupenda kwake, ni kutoka nyumbani, kutoka matamshi ya wazazi. So tunapoelewa jambo kwamba linasababisha wanafunzi kuogopa ni wazazi. So kwetu kama walimu, kwetu kama maafisa wa elimu, tunazidi kuhimiza pia wazazi wazidi kuzungumza na wanao, kuwaelimisha, kuambia na kuwafahamisha kwamba masomo ni masomo. Mtihani sio kitu ambayo itafanya tukutishia wakati tunafika pale. Kuna shida unapoanguka. Kuanguka sio mwisho wa maisha. Na wengi wao wazazi wamejibika, wanakuja kwa wingi na kuzungumza na watoto. Hata wanakuja wanahimiza walimu, kama kuna shida tuite tuzungumze pamoja. Na
Ukifeli wewe si mtu.
tunazidi kuhimiza kuanguka sio mwisho wa maisha. Kuanguka ni ile tu mahali pia unajua sasa makosa yako ni hapa na ni njia gani utajirekebisha ili hali uvuke kutoka daraja kwenda hatua nyingine. Na wengi wameajibika na hayo na wanaendelea mbele. So ndio kwa maana nasema walimu sisi hatuna shaka, tunajua kuna mengi na kuna matarajio makuu.
Lakini umezungumzia uoga, umezungumzia wazazi kujihusisha, umezungumzia mengi, lakini nataka tuingie kwa undani zaidi.
Yeah. Yeah.
Ni wakati gani labda hata nyinyi walimu umezungumzia wengine huwa na kiwewe mpaka wakaugua.
Yes.
Ni wakati gani ambapo kama mwalimu, kama msimamizi wa masomo, unajua kwamba huyu Suleimani leo hayupo tayari kwa mtihani, Unanitayarishaje mimi Suleiman niwe na utayari wa kufanya mitihani?
Jambo la kwanza tunapogundua mwanafunzi kuna ana upungufu fulani, mwanafunzi ana udhaifu fulani, huenda sio subject zote, sio zote ambazo ana shida, lakini kuna moja tu ama kuna mbili. Jambo la kwanza tunachukua ni kuchukua, tunazungumza na mwalimu na tunafanya juhudi zetu. Jambo la kwanza tutaambia mwalimu, kuna huyu mwanafunzi unamfahamu vipi? Kisha mwalimu, kulingana na vile mwalimu atatueleza, hapo ndivyo tutajua ni hatua gani tutachukulia ilhali hao wanafunzi wakiweza kupita. So wengi utakuta walimu wengine watasema kuna wale ni slow learners, wale ambao hawaelewi vitu haraka. So utakuta kwa sababu ana uoga fulani, wengine watajeka tuko pamoja, twende pamoja, vile mwalimu amesema umeelewa, twende pamoja. So utakuta ukienda kwa undani utakuta mwanafunzi asha shida si mwalimu, ni mwanafunzi mwenyewe.
Naam.
Ana upungufu fulani, ana udhaifu fulani, na tunapogundua udhaifu wake tunaeleza mwalimu, basi kama ni hivyo itabidi uende kwa mmoja na uende mmoja mmoja hadi waweze kuelewa chochote ambao wanataka kuelewa. So hasa katika msimu huu tunapokaa tukiwa katika ile kipindi cha la salama ndio angie mtihani zao. So unakuta walimu wameketi nao mmoja kwa mmoja hadi wengine.
Yani, okay.
So inakuta kuna ile extension classes.
Kwa Kiingereza mnasema one on one yani.
Yes, one on one. So wengi wamekaa na walimu pale kila siku, na hata tukiamka asubuhi tunahakikisha wale ambao tunajua shida yao nini, tunazidi tunawapa at least kuna swali moja tunampa afanye, na tunahakikisha mwalimu amefuatilia. You make follow ups. Tunahimiza pia mwanafunzi make follow ups na mwalimu, fuatilia mwalimu, mwalimu yuko pale. So unakuta mara mingi walimu wale ambao tunajua kama hesabu, kama sayansi, hizo tunajua wengi wao wana shida katika hizo subject mbili sana. So kitu tutafanya walimu kama unakuta masaa kama hatuwapi kazi mingi, kazi yao ni kufocus na wanafunzi ilhali tuone tumewasaidia wakaweze kumaliza safari yao ya mtihani.
Nyinyi kama Maarifa labda mlimaliza mtaala wenu wakati gani ndio mpaka mkaanza sasa wakati ambao mmetenga ili kila mwalimu anachukua mwanafunzi wake?
Tangia tulipomaliza Ramadhan, because kwetu wengi wao ilikuwa mwezi wa ilimaliza leo, ilimaliza mwezi wa 5, mwezi wa 6 actually.
Ramadhani mwezi wa 3, Machi.
Yes, walipotoka Ramadhan hapo tukachukua hatua, maana kufikia wakati tulikuwa tumemaliza, wengi wao walikuwa wamemaliza syllabus, so ni ile tu sasa ni revision na kukacha kurudia ile vile zile zingine ambao kwa wameelewa, kuna topic fulani mwanafunzi hakuwa ameelewa. So pale ni ile wakati tukahimiza walimu, tukachora strategy. Na strategy tukaeleza walimu zile topic ambao wanaona wanafunzi wa kuelewa wakiwa darasani. Na walimu wakatueleza, tukamwambia so kuanzia hapa hawa wanafunzi ambao kwa kidato cha 8 kitu ambao tunataka ni kuwachukulia ukwe nao, hatutaki kazi mingi hatutaki kabisa. So kwao ni kukaa na wanafunzi, na after kuchora strategy tukaanza revision, tukatafuta papers na tukafanya every end month wako na mtihani. Na mtihani si mtihani za kawaida, but ile kama karatasi rasmi ya mtihani. So yes, yote yote wakazifanya, na tukajaribu mara ya kwanza tukajua.
Mpaka rangi.
So kuwapa hiyo mtihani ni jaribio na sikujua haswa wanafunzi wako tayari, wameiva. Wakati huu tukisema okay, kuna mtihani, wako tayari. Na tukapata kweli wengi wao ndio wanajua, lakini kuna vijimakosa kidogo kidogo tu, na ni kupuuzilia, na ni wenyewe ambao wamechukua hawatilii maanani. So hizo makosa kidogo kidogo, na tukiendelea kuwapa mtihani kila mara tunaona oh, kuna rekebisho, kuna any improvement ama wangali wako pale. Na tunakuta kutokea kupitia hiyo strategy tukapata yenyewe kuna mengi ambayo tunastahili kufanya, na tukagundua mengi kama kuwafanyia more revision, more follow-ups, more classes, more sessions or more revision sessions, not real classes, just more revision sessions. Na kufikia hapo tutasema tumeona faida kupitia.
Inasemekana kwamba wanafunzi wanapofika darasa la 8 huwa wamechoka sana. Kwa sababu kwanza Nairobi mwanafunzi anaingia darasani saa 11, aliamka saa 10, atakuja kutoka sijui saa 2, saa 3 usiku sana, anatoka saa 12, afike tena bado ana homework mrundo.
Yes.
Hii mnapambana nao vipi? Na mwanafunzi atapambana nao vipi? Manake hapa mwisho ndo wanaonekana kwamba wenyewe wazungu mnasema fatigue imeingia.
Fatigue, wamechoka kabisa kabisa. Naam, that's a good question. Na nitasema hivi, wengi wao ambao tumeona, tumeshuhudia, kuna wale ambao ni wavivu. Kuna wale tu ni wavivu, kuna wale ambao ni kuna ile, yeah.
Dalili za mwanafunzi mvivu ni zipi?
Kuna wengi tu unaona tunajua tu huyu ni mvivu, si ati hata kuchoka.
Tumwelimishe na mwingine, mwanafunzi mvivu dalili zake ni zipi?
Mwanafunzi mvivu dalili zake. Jambo la kwanza, hata kuja darasa. Unaona vile anakuja darasa, anakuja saa ikiwa imeisha, anakuja akiwa amechelewa, na si ati kulikuwa na shida, ni mwenyewe tu.
Kunao wanafunzi hao, hizo sinadhani labda ni katika shule za zile za
Wako na haswa unakuta wale ambao wazazi wao hawapo. Manake si wanafunzi wengi unakuta wazazi wao wamekaa na mashangazi, mababu.
Unaona? So kuna wengi pia tunaangalia wale ambao wanakuja darasani wakiwa wamechelewa, wengi wao wale ambao na si hata unampatia kazi kidogo, si hata umempea kazi mingi, sio mrundiko wa kazi. Lakini ukienda kuangalia unakuta labda amefanya moja ameacha nyingine, unamuuliza okay, shida ilikuwa nini? Walifika nyumbani nimechoka nikalala. Yule ambaye anapenda kulala sana. So pia kwetu ni dalili ya uvivu. Na kuna ile ingine tunajua wenyewe ni masomo mtu amechoka, kuna hiyo fatigueness hiyo tunaelewa. Lakini kuna ingine unaangalia, haswa jana ukiangalia hakuna kazi mingi ambayo tuliwapa, hakuna kitu inafanya tufanye kazi ile itafanya ati niseme ulichoka sana. Hamna. So vitu kama hizo tunaona yule ambaye yuko mvivu, kuna ile extreme mtu ni mvivu na kuna ingine tunaelewa. Unaona? Especially kuna wa slow learners, kuna wale wako na issue with self esteem. Kuna wale tunaelewa shida zingine hata kama mkosa kufanya, kuna wale wako tuna uoga wao. Lakini dalili inasema kitu moja ya mwanafunzi kuonyesha ni mvivu, anapenda raha, anapenda usingizi, and then hiyo kuja kwa darasa akiwa amechelewa. Hizo ni dalili nitasema mwanafunzi ni mvivu.
Naam.
Yes.
Kupenda raha, kupenda nini?
Ni mengi.
Anapenda raha.
Sana. Yeah.
Naam. Huyu mwanafunzi ambaye sasa hivi anajitayarisha, unadhani hii mitihani mingi mmewapatia kila mwisho wa mwezi ndiyo kiwango ama ndicho kipimo tunaweza kusema kwamba mitihani ndicho kipimo cha kufaulu? Ama kwa sababu kuna wanafunzi wengine ni wazuri sana, labda darasani kuuliza swali atajibu, lakini ikija kwenye mtihani yale majibu yote alikuwa akiyajibu darasani hawezi kuyaandika kwenye karatasi zile za majibu.
Yes. Kwa mtihani. Na nitasema kitu kimoja, jambo kuu au sababu kwamba inafanya sisi kujaribu kuwapatia wanafunzi mtihani karatasi rasmi ni kujaribu kuondoa uoga. Na tunawazoesha wajue kwamba mtihani huu ambao wataifanya ama KCPE ambao wataifanya, hakuna jambo gumu, hakuna jambo jipya hapa, ni kama tu mtihani wa kawaida. So mtindo ambao tunachukua kila mwezi lazima wafanye monthly test and original paper ya original examination hiyo ni kuona au kuwatoa uoga. Wengi wana uoga ndani mwao. So kwetu tutasema huu mtindo kuwapatia mtihani, nitasema kama ni njia bunifu kwetu kama walimu, inafanya wanafunzi at least wanapata hiyo kujiamini, kujua wamefikia wapi. Haswa mtihani kama ukuja, nitaweza kufanya ama siwezi kufanya, mimi mwenyewe niko tayari ama siko tayari. Pia kupitia mtihani inafanya mwanafunzi anajua, anakuja kudiscover kuna vitu yenyewe nimekuwa nikisoma, lakini wako mtihani itakuja, kama ingekuja kama ningeanguka. So ni njia moja ambayo inafanya mwanafunzi pia kuna mahali penye alikuwa amelegea, lakini tafanya atasoma zaidi kuliko alivyokuwa anasoma. So kupitia hizi mtihani utakuta wengi wao labda wamezoea maswali za kawaida. Yeah, unazoea tu ile direct question, what is this? Mtu amezoea maswali za kawaida. Lakini unapofika kwa mtihani ni swali la kawaida, lakini jinsi wanamtihani wametayarisha mtihani, utakuta maswali wameandika kwa lugha ambayo mwanafunzi hajaizoea lugha kama hiyo. So unakuta wakati anasoma swali kama anajua, oh, kwa mtihani lazima nifikirie. Na kufikiria inamaanisha nini? Ni lazima nikuwe nimesoma sana ndio nielewe. So kupitia hii mtihani mimi nitasema kitu kimoja, inafanya wanafunzi wanajua ni wapi penye wamelemewa, inafanya pia wanafunzi wanajitayarisha, wanajua sio kawaida mtihani, kwa sababu inaitwa mtihani, kuna vile wanavyotayarisha mtihani, sio kawaida vile inakuwa kwa darasa. So mimi nitasema mtihani kwa hapa kila mwezi imefanya wengi wamekuja kujua au kudiscover mtihani ya the national exam. Kuna vile mtihani zao vile maswali yao vile wanatayarisha sio kama kawaida. Na inamaanisha lazima tusome sana na tukue pia inafanya wanakuwa exposed kusoma more materials that itawasaidia katika hiyo mtihani.
Tupo Novemba, tunaelekea Novemba sasa hivi.
Yes. Yes.
Mitihani mingi inafanyika. Kuna KCPE, kuna KPSEA na pia kuna KCSE.
Yes. Yes.
Nyinyi kama Maarifa mko na KCPE na KCSE na zote zile. Lakini sasa huyu ni mwanafunzi ambaye ashamaliza miaka yake 8 katika shule. Anajitayarisha vipi kwa hii mitihani kuanzia wiki ijayo, kando na kufanya ile rehearsal ya kawaida?
Okay. Yes.
Naam.
Naam, wiki ijayo watakuwa katika mitihani zao, na mimi nitasema kitu kimoja kama wanafunzi. Matayarisho ya mtihani yako ikuanza jana wala kuanza mwezi huu. Tangia mwaka uanze, mwaka jana uliopita, yote umekuwa ukijitayarisha kwa sababu ya mtihani wa mwaka huu KCPE. Na wale utambua wanafanya mtihani, jambo moja ambalo nazidi kuwahimiza kila siku is an opportunity wewe kujitayarisha. Kila siku is an opportunity for you kukua better katika
Nadhani hiyo pia ndio mnawapa shinikizo sana.
shinikizo iko, lakini tunawapa, usiwe na ile ni kama tunakupa ile shinikizo like ni mwisho umefika. Hapana, ni hatua, ni hatua, ni hatua, ni hatua moja wewe kuendelea.
Kiama hiki.
Ila wakati ndio wakati utafika wakati wa kufanya mtihani wako, uko tayari.
Hakuna kitu ambao hujui. So jambo moja ambalo tunaambia kufika kwa mtihani, wakati unaanza mtihani wao, hii si wakati utachukua kitabu tunaanza kusoma a new chapter or a new topic. Wakati tunaanza mtihani next week from Monday, kuanzia Jumatatu. Hii si wakati tutachukua sasa tunaanza kuanza tufungua kitabu on topic gani kusoma. Maanake from next week hakuna kuonana mwalimu, revision hakuna. Ni wewe mwenyewe sasa kibinafsi katika mtihani. So mimi nitasema kitu kimoja, kitu ambacho nimezidi kwa nitawahamasisha, nitawaambia katika mtihani wakati wa sasa kutafakari yote ambayo mlikuwa ukisoma. Kama kuna summary notes ambayo ulikuwa nao, hii ndio wakati kufanya kwa hizo summary notes as your reference points. Kama wakati ulikuwa na vikundi, huu ndio wakati utajua umuhimu wa hizi vikundi vya discussion groups, we call them discussion groups. So those discussion groups, huu ndio wakati zitumie. Make the best use of your discussion groups. Baada ya mtihani, hamna, sio wakati unafungua kitabu tuanza kuchambua ati nini. Hii ndio wakati utafika, hata wakati ulikuwa umeelewa kitu, lakini utakapofungua kitu utakuta hii ni kitu umeacha, na wakati umeelewa mengi, lakini itakufanya utaingia na uoga fulani. Na utakaposhikwa na uoga, chochote ile ambacho umesoma utafika mahali unasahau. Unaona? So mimi kitu nitawaambia katika mtihani, hii si wakati wa kuanza kusoma a new topic or a new chapter, bali ni wakati wa kutumia your discussion groups appropriately and make the best use of them. Zitumie, make the best use of your discussion groups. The other part nitasema, kama umekuwa na summary notes, tumekuwa tukiwaambia make summary, hizo points, hizo points. Hii ndio wakati you work with your summary notes.
Hawa ni wapi? Maanake mimi nadhani sikuwa na summary notes.
Tunaeleza sema hizo points tumewafundisha wetu pale Maarifa, tumewafundisha kila mara tunawaambia hizo points, summary notes.
Ama pia wa darasa la 8 mmewafunza kuandishi.
Kama wakati tumekuwa tukifanya hizi ma revision na walimu, that's why wanapata hizo points, wanaandika sama to jotted points yenye wamekuwa kufanya katika revision na hizo mtihani ambao wamekuwa kufanya kila mwezi, tunawahimiza watumie kama hizo. Those as their summary notes hizo. Yes. So kwa hao mimi nitawaambia si kitu mimi nitawahimiza, it's not the time kufungua kitabu tunaanza kusoma new topic, bali kudiscuss, kujikumbusha yote ambayo umekuwa ukisoma. Use your discussion groups kukumbusha na kujikumbusha wewe mwenyewe pia. Kama uko na summary notes zipitie ndani.
Najua ni mwalimu wa Kiingereza, labda kwa Kiingereza sasa hivi mwanafunzi anaenda kukalia somo lake la Kiingereza Jumatatu, anafaa kuzingatia nini haswa katika ile karatasi yake ya unafunza KCPE, si ndio?
Yeah. Yes. Yes. Yes, yes.
Anafaa kuzingatia nini? Maanake najua kuna lile swali la kwanza ambalo huwa lina mapengo mapengo, alafu ndo baadhi mengine yaje sasa ya past tense na masuala mengineyo.
Yes. Nitawaambia kitu kimoja, Kiingereza miaka nenda rudi hadi ufike hapa. Sijaona Kiingereza ikibadilika. Maswali ni yale yale. Ile kitu nitawaambia wazingatie, kuna vitu vijikosa makosa kidogo kidogo. Kama vile especially kuja kuangalia kwa inaitwangaje the parts of speech kama tenses, the preposition. Kwanza wanafunzi wengi wana shida sana prepositions. Tenses sioni wakiwa na shida mingi sana, lakini wewe ukiangalia preposition unaona wakiwa na shida sana, conjunction ndio wako na shida. Hizo nimeona mara mingi wanafunzi huwa kuzitatua swali za conjunction, prepositions, especially hata kuweza kujaza pengo. Wengi wao wanaanguka sana kwa hizi prepositions. Prepositions zinaangushanga sana kwa sababu neno moja tu on. So unakuta mwanafunzi na amezoea kila siku akizungumza amekuwa akitumia hili neno, lakini kwa sababu amefika kwa mtihani jawabu zinakaa tofauti, zinakaa sawa tu. Maana ukitumia tu it fits there. Ukiweka hii inatosheka. So unajiuliza jawabu ni lipi? So kwangu nitahimiza wanafunzi wetu, nenda uko pale na hizo parts of speech sirejelee kwa utaratibu, na kila mara tumekuwa tukiwahimiza zile zirejelee. Kuna zile exercises umekuwa ukifanya mwenyewe kufanya on these parts of speech, zirejelee. Na nitawahimiza wote, kwa wale ambao unajua pale penye una upungufu wako, focus on that. Zile ambao unajua uko sawa nazo ziweke kwanza, lakini focus on the weak parts. Na nimesema hakuna jambo mpya katika swala la Kiingereza. Comprehension kawaida, kama ni hizo prepositions zote zimo ndani. So hakuna jambo jipya nitakwambia kwa Kiingereza kuna mahali wanabadilisha, ni the same procedure tu.
Hilo swali la kwanza litarudi tuje tuliangalie tena, ni vipi utalikabili, maanake ni swali huwa lina mapengo.
Yes. Yes.
Nataka tupe siri tu kwa hilo swali la kwanza peke yake ambalo huwa ndio swali la kawaida katika mtihani wa KCPE.
Yes.
Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tunaye hapa afisa wa masomo na elimu kutoka chuo cha Maarifa College hapa jijini Nairobi ambaye ni Bi Mary Nyakoa. Lakini baada ya pumziko hilo tutakuja kuangazia swali hilo la kwanza la karatasi ya Kiingereza.